Habari gani tena mtazamaji wa Mchomvu TV, karibu tena katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo unapata zile habari moto moto za kimichezo. Nikusihi tu uendelee kusubscribe na kugusa alama kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Leo na taarifa kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ama kutoka katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na sakata la Clatous Chama pamoja na Nasoro Kapama kuonekana kwamba wamesimamishwa kuendelea kutumikia klabu ya Simba kutokana na taarifa zinavyosemekana kwamba uongozi umetamka na kusema kwamba ni taarifa za utovu wa nidhamu, hivyo Clatous Chama pamoja na Nasoro Kapama kuweza kupumzishwa ama kupumzika kwa muda kutoitumikia klabu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba. Inaeleza tu kwamba Clatous Chama hakuwa ama walijibizana vikali na kocha wa viungo. Kwa hivyo sasa Simba wakaamua wamchukulie, kama uongozi wa Simba ukaamua uchukue kononi na kuweza kumchukulia sheria Clatous Chama kutokana na utovu huo wa nidhamu. Na upande wa Nasoro Kapama yeye kwamba taarifa yake inasemekana kwamba hakuhudhuria katika kiwanja cha mazoezi, na taarifa inasema kwamba baada ya kutafutwa akasema kwamba hayuko vizuri, ama alisema anaumwa lakini hakutoa taarifa. Kwa hiyo ni moja ya sababu zilizopelekea Clatous Chama pamoja na Nasoro Kapama kusimamishwa kuendelea kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa upande mwingine pia sakata jingine ambalo linaendelea sasa kati ya klabu ya Simba ni upande wa Moses Phiri. Kwa sasa Moses Phiri ameuomba uongozi wa klabu ya Simba kuvunja mkataba wake, ama inaarifiwa kwamba amechana mkataba wake ama hataki kuendelea na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo sasa huenda tukapata taarifa rasmi sasa Moses Phiri kuondoka katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo sasa kuelekea mchezo wa leo huenda Moses Phiri, Clatous Chama pamoja na Nasoro Kapama wasihusike katika mchezo wa leo dhidi ya KMC. Ni hayo tu kutoka katika mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaendelea kukupasha habari moto moto kupitia Mchomvu TV. Endelea kusubscribe na kugusa alama ya kengele pia ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Ni hivyo sasa, ama Moses Phiri ndo hivyo anaondoka, ama Clatous Chama naye pia ataondoka, ama Nasoro Kapama, hatujajua. Tuendelee kufuatilia. Kumbuka hichi kipindi cha dirisha dogo, tuone nani ataondoka na nani atabaki na nani wataingia na nani wataendelea kusalia. Hii ni Mchomvu TV, endelea kusubscribe pia na kugusa alama kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo.